Sawa, Young Africans wenyewe wapinzani wao tayari wameshawasili Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya game ya Jumamosi tarehe 21. Asilimia 60 kwa 40 kwangu mimi naweza kaiweka hivyo kwamba Young Africans makundi wameshaona hayo klabu bingwa Afrika. Unawatazamia vipi wapinzani wake katika ardhi ya ugenini? Na wao pia sidhani kama target yao kubwa ni kwenda hatua ya makundi kwa sababu ya nafasi ambayo wameshashiriki au ndio mara yao ya kwanza wanashiriki na ndio mara yao ya kwanza kutoa ubingwa tangu wamepanda daraja kwa maana ya kucheza ligi kuu. Game hii unaitazama itakuwa na ugumu au na uzito kiasi gani?
Mimi ninachoamini kwenye gemu ya Yanga ni wale jamaa wa kupiga picha na kina Pacome. Yaani waje wao wapige selfie na kina Pacome na kina Aziz Ki ili wakaweke kwenye kumbukumbu. Yanga hakupata mechi. Na sidhani Yanga kama ana kipimo cha klabu bingwa kupitia mechi hii. Kama kweli atakuwa anaipima klabu bingwa kupitia mechi hii, maanake Yanga atakuwa amefeli kweli kweli. Sidhani mimi kama wana mpango mkakati. Yanga watapima klabu bingwa kuanzia makundi. Yaani Yanga hawana mechi. Na ndio maana wamethubutu kupeleka mechi Zanzibar. Mechi ya kimatokeo Yanga walikuwa wanaiweka taifa bila ya kujali nini kitatokea, ili wapate huyu mtu wa 12 kuwashangilia. Kiwanja cha Amani ni kiwanja kidogo sana. Hata ukikiweka full house, yani kama utakutana na giant anayejua mpira anaenda kukuhukumu, kwa sababu full house ya Amani tofauti na 60,000 ya Mkapa. 60,000 ya Mkapa itakupa morali. Hii inaonyesha, yani kwa Yanga inaonyesha, nimesema mimi Yanga wameonekana mechi mbili hizi ya klabu bingwa waliocheza awali na ile ya ligi, wanaonekana wameshuka sana. Sijui kwa sababu zipi. Nilisema siku hiyo, sijui kwa sababu zipi. Wao ndo wanafahamu, wao ndo wana mwalimu. Bahati mbaya sana katika Yanga siko karibu sana. Na wafuatilia kwa sababu ni mpira tu na mimi ni mpenzi wa mpira. Lakini Yanga wanaonekana kudrop sana katika hizi mechi mbili. Sasa hii mechi pia hawana mechi. Watakuja kutuonyesha huko mbeleni. Yanga walishamaliza mechi kwa namna ya watu wanaokutana nao. Mimi nimesema hivi, wale jamaa watakuja kupiga selfie na nadhani hata kule zilikuwa nyingi. Hao watu wamemaliza mechi, mashabiki katika uwanja kule kwao Ethiopia, Yanga walikuwa na mashabiki wengi kuliko wao. Huu ni udogo mwingine ambao
Wasibini niliona walikuwa wengi.
Yanga, mimi ile mechi nilikuwa naangalia huku nafanya kazi zangu. Mimi nilikuwa nasikia nikinyanyuka naona wanashambulia Yanga. Hata wale mashabiki walikuwa hawajui timu yao. Yaani kelele unazisikia wakishambulia Yanga.
Kuna muda unaweza ukaenjoy namna ambavyo mpinzani anacheza, kwa hiyo ukajikuta pia
Sasa wewe utatukanisha watu. Yaani mimi Simba ni wanawashangilia Yanga, umeona wapi? Kuna watu walikuja kushanga mpira. Yanga ilikuwa na mashabiki wengi kuliko wale. Yaani wewe sijui unasema washanga mpira, rudia ile mechi au yoyote anayeona anazungumza vibaya akarudie mechi. Walikuwa wakishangiliwa Yanga, mimi nikawa najua wale jamaa ndo wanashambulia, nikigeuka namuona Pacome anaenda. Hawakuwa na mashabiki. Sasa kuna ile hali wanakuja watu watatu kushanga mpira, hawajui wale ni watu wageni brother. Hawana mchezaji aliwahi kucheza klabu bingwa, hawana mchezaji aliwahi kucheza shirikisho. Wenyewe wamepanda daraja tu wakachukua ligi kama miujiza, sababu wako katika ligi dhaifu, kwa sababu ligi ya Ethiopia ukweli kabisa ukimchukua Njombe Mji anabeba. Yanga hakupata kipimo katika klabu bingwa. Kama mashabiki wanadhani wamepata kipimo kwa sababu anaongea Sefu yeye Simba, watakuja kunikumbuka kuna siku. Hawakupata kipimo katika klabu bingwa. Au wakopi na kupesti quality ile ile wakafanya shughuli nyingine. Hata mpira haupo hivyo. Mpira sio mchezo wa kukopi na kupesti.
Ulizungumza mara ya mwisho kwa kutumika kwa wachezaji wa Young Africans kunaweza kuwa kuna athari ya wao kutokufikia malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu, kwamba wavuke robo finali kwenda hatua nyinginezo zinazofuata, ukatilia mashaka hata hapa kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Nilizungumza na mwanayanga mmoja akasema kwamba kwenye mechi dhidi ya CBE Stefan Azizi na Mpumelelo walikuwa wanatakiwa kutoka mapema zaidi ili kuondosha pressure, na namna ambavyo Azizi ametumika kiwango chake kidogo kimeshuka. Wewe unatazamaje kwenye hilo ambalo amezungumza? Kweli Stefan Azizi ukimtazama unaliona hilo, au ni haraka kuibua hoja hizo kusema kwamba mchezaji yule kwa sababu ametumika sana inaweza kuwa moja ya sababu ya kiwango chake kuwa chini?
Kwanza Jafet, katika mchezo wa mpira huwezi kuwa fiti 100% kwa maana ya msimu mzima, sio kweli. Hamna mchezaji atakuwa na kiwango hicho hicho, isipokuwa wapenzi wengi wa mpira wana tabia moja ya ajabu sana. Wapenzi wa mpira wanakusifia wakati unafanya vizuri, na hususan wa Tanzania, nisihusishe watu wote.
Sasa ukiwa unafanya vizuri wakikupa sifa, ukikosea wanakusubiri kwa sababu wamezoea kukuona unafanya vizuri. Mimi nilijumuisha wachezaji wote kiujumla. Nikwambie sifa ya Stephane Aziz Ki. Kwanza ni mchezaji ambaye anapoteza mipira mingi kuliko mchezaji yoyote katika uwanja. Lakini anaweza kutumia mipira minne akakusaulisha mipira yote aliyopoteza. Sasa kwa kutumia mipira minne utampa sifa kubwa. Kuna siku sasa ile minne usipoiona ndio unaanza kuona ule udhaifu. Stephane mimi simweki katika kuchoka. Mimi nasema timu kiujumla. Yanga hapa katikati walikuwa wanaweza katika uwanja wakafanya vitu vitatu kwa wakati mmoja na ukaviona. Wanamiliki mpira, wanapata matokeo, wanafunga mianya. Yanga hii iliyocheza mechi za karibuni wanaachia mianya, wanakutana na timu tu dhaifu ambazo zinashindwa kutafsiri hiyo mianya walioacha, wanapoteza mipira. Na nisemeje, huoni ule umiliki wao tuliozoea kuwa tunafanyaje? Sasa ukiwaambia mechi mbili tu unahukumu hivyo, mbona mechi moja tu mkiwa na kiwango mnaisema? Yaani mshabiki mechi moja ikiwa mechi ina quality, anatoka mtaani anakuja kuambia watu, bwana umeona Yanga ile? Muangalie fulani. Mbona usemi mechi moja tu ukavumilia ziwe nane? Mechi mbili umecheza vibaya, tukisema mechi mbili mnatutukana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mbulula au hujui mpira, wewe hujui hivi. Na wewe unaosifia mechi moja unakuwa nani? Yanga mimi nimesema huwezi kutumia wachezaji miaka miwili mfululizo na nikaonekana kama na kebei, huwezi. Wachezaji hawa watashuka kiwango kwa maana wanachoka. Yaani mwanadamu akisha kuchoka hawezi kufanya jambo kwa weledi wake ule ule, lazima ata drop. Wakati amedrop ndio unapoambiwa ufananishe wachezaji. Si tunaambiwa Yanga wana kikosi kipana, wachezaji wanafanana, si kweli. Yanga hawakuwa na kikosi hiko, ndio maana wametumia hao hao. Isipokuwa si ukipata matokeo kikosi chako kinaitwa kikubwa, kinaitwa kipana, umejipanga. Wewe ichukua kikosi cha Yanga saa hizi, chukua mechi, muondoe Aziz Ki uwanjani, huyo unayesema ambao kashaanza kulaumiwa. Mimi najua ni mpotevu wa mipira muda mrefu tu. Mchukue Pacome, mwambie kaa pembeni, mchukue na huyu bwana mkubwa huyu Mganda, mwambie pumzika. Huwezi kuona quality, tusidanganyane, wewe kawaweke au utakaowaweka. Hauwezi kuona quality. Sasa hawa kwa sababu wanatumika kila wakati na mechi zetu zimekuwa mechi za kimatokeo, ndio haya unaoyaona. Ndio maana nimesema Yanga hawezi kuwa na kipimo kwenye klabu bingwa kwa mechi alizocheza Vitalo au ECBE. Asio kweli. Utaqualify kwenda makundi. Mungu jalia sasa, kwa sababu Yanga kimchezo cha bahati wanakipitia. Ukutane na vimburura ambavyo vimeferiferi, umekutana na timu kubwa, itakuwa ngumu. Mimi narudia kusema, na haya watakuja kukumbuka, itakuwa ngumu. Tofauti na Simba Sports ambayo sasa inatumia vijana kwanza, wanataka majina. Kuna siku nilikwambia vijana wa Simba wana miaka 18 na 20, 22, profaili zao miaka 32. Yaani hapo watu ndio wanakuwa hawaelewi. Yaani mikimbio ya mtoto, uwezo wa kuchukua mipira, kukaba. Hivi yule Fernandez brother, hebu sema haki lillahi. Manchester bendi ya Skinde ya chezi. Manchester hii inachechemea, anacheza Fernandez. Tena Manchester United.
Kwani namba anapata?
Mimi niko tayari ni nyongo apelekwe pale afu asipate namba. Niko tayari, sijawahi kuwapa mimi.
Upo tayari kunyongwa Debora akikosa?
Kama anakosa namba, wewe Debora. Debora brother. Kwanza ni Iniesta yule wa miaka ile. Haki ya Mungu na Mtume, chukua klipu za mimi. Kuna siku ngoja nikwambie. Mimi nampenda sana Faisal Salim. Nisikilize vizuri. Awe yuko Azam, Yanga, nampenda Faisal Salim kwa sababu wako wahuni waliwahi kutengeneza klipu. Faisal Salim na Ronaldinho Gaucho wanafanana katika klipu. Tofauti rangi, na Gaucho alikuwa na mikimbio mingi kumzidi. Wanafanana kupokea mipira, wanavutani, wanaondoka. Sasa huyu Fernandez huyu Mavambo, huyu wa Simba, babu ni Iniesta. Iniesta alikuwa mguu umeganda, mwili unaondoka. Yaani wewe ukifuata mwili tu kakuacha. Yaani hakupigi chenga kwa kuondoa mpira. Umenielewa vizuri?
Na kupiga chenga kwa
Watu wengi wanafanya fanya sio ana mambo hayo. Wewe angalia mwili wake uone. Wewe imefikia wakati Edo Kumwembe anashindwa kuvumilia. Huyu namba moja katiba tu, wewe Edo Kumwembe utasifia mpaka utachoka. Acha tu watasema. Hata Yanga wanalijua hili. Sasa una Debora Fernandez Mavambo. Mimi nikwambia tukiacha kikombe nitakuja kukupa 10,000. Wao tadhani umenirudisha. Hatuachi.
Umemgusia Feitoto, mmoja ya mchezaji ambaye nilimsikia mara kadhaa na kuona maandiko yake, Farhan Kiamu, Mwana Simba mwenzenu akizungumza sana, natamani kukiona kipaji kile kikiwa kwa mitaa ya Kariakoo, aidha ni Simba ama ni Young Africans. Lakini jana nimeona afisa habari wa Young Africans Shabani Kamwe Ali akisema kwamba wanayanga wamesikia mazungumzo yake na wao wamemsamehe na watu wakamfollow. Hii wameitumia kama promo kulingana na kile alichokizungumza na aina ya mechi na eneo ambalo mechi ilipo, ama ni kweli sasa ni muda wa Faisal yeye kutoka Azam na kurudi kwenye hizi timu mbili ili kuendeleza ubora wa kipaji alichonacho?
Kwanza Faisal Salim ili alifunga juzi kati goli akawa anacheza ile ngoma, sijajua ile ilikuwa ni zuku au ngoma gani.
Kuna jina ameibatiza lakini anasema ile hayakuwa mauno.
Sasa mimi niite ngoma. Ile ngoma aliyocheza geuza sasa ana uzi wa Simba. Afu dakika zile tayari umeshatoa adhabu ya namna ile, manake ile ngoma ilikuwa inadumu. Lakini umefunga ukacheza ngoma ukiwa na uzi wa Azam. Yaani Azam hawawezi kulinda hiyo shauku yako. Lakini kumbukumbu yangu Faisal Salim juu ya kuondoka Yanga akiojiwa katika station ya Clouds, kumbukumbu yangu anasema ameondoka kwa sababu amedhulumiwa na engineer. Yaani sababu ya kuondoka Yanga, na akaapa hawezi kurudi Yanga mpaka engineer aondoke. Sasa kunajisi maneno ni tabia ya mwanadamu, anawezekana kasema akanajisi. Ila mimi nimuone Faisal Toto akiwa yuko Simba, mimi binafsi atakuja kutukana matusi makubwa. Yaani dhamana yake ya matusi anayotaka, sizungumzi matusi haya kutukana ya mpira, anayetaka kuwatukana Yanga ili yawe salama anatakiwa kuja Simba, kwa sababu hakuna muda mrefu unakuja baada ya matokeo mabaya kwa majirani. Ubaya wa Engineer Hersi utaanza kwa sababu amelaumiwa na watu wengi, hauonekani kwa sababu ana matokeo mazuri nyuma yake, hamna mtu atathubutu. Ndio maana mimi niliwahi kukwambia hapa, mimi natamani na nasema natamani, natamani, natamani hata hii Simba kuitwa Mohamed, kwa sababu haukuvuma ubaya wa Simba wakati Simba inafanya vibaya. Ukiigeuza Yanga kufanya vibaya, utasikia mikataba feki iliyowekwa, utajua kuwa katiba Yanga hawana, na utaamini maneno ya Faisal kuwa alidhulumiwa kweli, kwa sababu ilikuwa ni hatari. Yani mtu anataka mkataba wa miaka 2 unampa 3. So mimi nasema kwa sidhani kama Ally Kamwe anamkaribisha kwa maana ya kumhitaji tena mchezaji wao, sina shaka, lakini kama ana lengo kweli la kumsuta Engineer Hersi aje hapa
Lakini yeye alisema wanazungumza na wanashauriana vingi, kwa maana kwamba hali ni shwari sasa.
akuzungumza. Unajua mimi nikwambie, mpira sio vita, ila mpira hauachi kuchukia, sio vita. Mpira unaruhusiwa kuchukia. Wewe ni kiongozi katika mpira, mpira wenyewe unazalishaje vita? Kimsingi FIFA inataka mpira uishi katika fair, na mpira uko fair kweli. Ukithubutu kuchukia mtu mwingine kwa maana ya tabia ya kimpira, FIFA inakukataa katika mpira. Ule mzigo waliompiga, kama watamrudishia anaweza kucheza Yanga kwa sababu hata mapenzi yake yako Yanga. Mimi nilikuwa katika tukio linaonekana mtoto alinajisiwa, mama akathubutu kusimama, Yanga wamemtusi kweli kweli huyu mtoto. Sasa mimi mshtue katika mpira, unaweza kurudi kwa sababu wenzetu wanayo mambo ya nyuma ya pazia, ndio maana wanaruka mageti. Yanga waruki mageti kwa kukwepa dawa ya kumwagiwa. Ni waganga United ndio wanawafanya waruke mageti. Sasa kwa sababu hastuke, anaweza kurogwa, kwa sababu kuna siku nilikwambia kuna mtu hadi leo akivaa laba kama yako inatuna kidogo yuko Misri. Kongo kuna waganga. Yanga wameroga mtu mpaka leo jipu aliishi. Nashangaa mimi anachezaje? Yaani kapona lakini lile dude limeshindwa kuondoka.
Huyo mtu alikuwa anachezea hapa.
Dar es Salaam Young Africa yuko Misri.
Yupo Pyramids.
Alienda mpaka kwa Mwamposa, soma maneno yangu, akalitoa hilo dude hilo. Sasa na huyo aliondoka mwanzoni watu walikuwa wanampenda sababu alisema anataka kuondoka. Sasa Faisal astuke. Aliwajibu vibaya mama yake akasema
Kwa hiyo shauku yako kubwa ni kumuona akiwa
sasa akaenda huku anaenda kufeli, hawa hawana nia njema, naye aje huku ambako tunamhitaji kweli. Alafu mimi nikwambie, sisi tunaweza tukakujua wewe Yanga na tukakutumia. Yanga hawawezi kukujua wewe Simba wakakutumia. Na kukumbusha tukio moja tu, moja tu. Babla, hivi Babla, ule uzuri wa Babla mchezo. Kuna mwanaume atamani kuwa na Babla.
Mashallah.
Sasa Babla alikutikana na mtu mmoja aliwahi kuwa katibu mkuu wa Yanga. Mgongolwa, sijui anaitwa Mgongolwa, sijui Mgongolwa.
Walikuwa wanafanya nini?
Sasa babla uzuri ule baba, mimi najua wanafanya nini. Mgongolwa babla zameni, babla mzuri wamekaa. Sasa mimi sijui kilichokuwa kinaendelea. Yanga walimfungia Mgongolwa.